Kwanza kabisa tunaangazia usafiri katika kaunti zilizoathirika. Hakuna usafiri wa mtu yeyote kutoka au kuingia katika kaunti hizo. Kumbuka kaunti hizo ni Mombasa, Kwale na Nairobi. Pia hakuna magari ya umma na binafsi ambayo yataruhusiwa kuingia au kutoka katika kaunti hizo. Pia usafiri wa umma na binafsi kutumika ndani ya mipaka ya kaunti husika tu. Kumbuka kwamba ni usafiri wa umma au binafsi utatumika katika kaunti hizo zilizoathirika. Pia mtazamaji, pikipiki itaruhusiwa tu kubeba abiria moja au mzigo, na baiskeli haifai kuwa na abiria, kwa hivyo ina maana ni dereva tu wa baiskeli. Na tuktuk inatarajiwa kubeba abiria moja au mzigo. Magari ya kibinafsi kutobeba zaidi ya 50% ya abiria wanaostahili. Tuseme kwa mfano ni gari dogo mtazamaji, ambayo inatarajiwa kama kawaida inafaa kubeba abiria dereva na abiria wengine wanne. Inatarajiwa kubeba tu dereva na abiria. Iwapo unachukua taxi italazimika tu uwe dereva na ambaye na abiria mmoja. Na tukiangazia sheria ya uvaaji barakoa mtazamaji, wahudumu wa magari ya uchukuzi na abiria wanatarajiwa au wanastahili kuvaa barakoa, na madereva na abiria wa magari ya kibinafsi pia wanastahili kuvaa barakoa. Na barakoa zinafaa kufunika mdomo na pua. Kuna wengi ambao hawajajua jinsi ya kuvaa barakoa, wanafunika tu labda mdomo peke yake na kusahau pua pia inafaa kufunikwa. Na kila mtu anahitajika kutumia barakoa akiwa nje. Kwa hivyo ukiwa pale nje, kumbuka kwamba kuna faini ambayo utatozwa iwapo hautakuwa umevaa barakoa au kufuata sheria hizi, ambayo ni faini ya shilingi 20,000 au kufungwa jela kwa miezi 6 au zote kwa pamoja iwapo hautafuata maagizo haya ya serikali.